Jumapili ya leo kwenye sehemu yetu ya Mizingile tunazamia swala zima la ugavi wa mali kati ya wanandoa ambao wametalakiana. Tunauliza, je, ile sheria ya kugawa nusu bin nusu ipo bado na kweli inatekelezwa, ama mke anafaa kupata mali ama hafai kupata mali, pengine hajachangia, na mume pengine hajachangia naye anafaa kupata mali ama hafai kupata mali? Tumezungumza na mwanasheria kutoka shirika la kibinafsi hili ni la Kelin ambalo linahusika na sheria na maadili, na tumemuuliza mwanasheria ambaye ni Gordens Were atueleze ni vipi, je, wanawake wanaielewa sheria hii, ni wapi ambapo tunakosea, na pia je, wanaume wanaelewa sheria hii? Mtazamaji, natumai kwamba ni swala ambalo ungependa kulielewa zaidi. Tumsikize Gordens ni yapi alionayo kutueleza siku hii ya leo.
Wanawake hawaelewi sheria ilivyo kuhusiana na ugavi wa mali. Sababu hawaelewi, ya kwanza, kwamba unaposhiriki kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa, haki zako za kumiliki mali kibinafsi haziishi. Ya pili, ya kwamba unapomiliki mali na bwana yako, una haki ya kusema ya kwamba unamiliki hiyo mali na bwana yako 50% kama tu yeye. Sababu unaona jamii imetufunza sisi wanawake na wanaume ya kwamba mali ni ya mwanaume, ya kwamba kazi mwanamke anayofanya nyumbani haitoshi kumpa haki ya kumiliki hiyo mali ambayo mwanamume amepata mwanamke anapobaki nyumbani. Lakini kisheria hayo anayofanya nyumbani yanatosha kumfanya aweze kumiliki hiyo mali. Kuna certain, nitasema kwa kizungu, presumptions that we have, ya kwamba hata mali ikiwa kwa jina ya mume, hii mali ameishikilia kwa minajili ya familia yote, sio yake peke yake. Ya pili, ya kwamba hata mtu akinunua kitu kwenye ndoa ni chake, lakini labda kila siku unaweza msaidia kapesa mahali afanye nayo kitu kuimaintain ama kuiendeleza hii mali. Hivyo basi si unapata haki kidogo ya kumiliki hiyo mali iwe pia. Unakumbuka tumesema tunaangalia michango. Kwa hivyo kama bibi yako amefanya kazi, kwa tukiangalia kesi tunayozingatia leo, tunaona kwamba huo mume hakuna mchango aliofanya, sivyo? Ndio maana kuna ardhi mbili alizonyimwa. Kwa hivyo hata mke akitaka kuongea, tutaangalia michango yenu kwenye ndoa. Kama kweli mume haukufanya kitu, hata si sawa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema unataka upewe hiyo mali. Unajua unachosema si rahisi ifanyike sana sana hapa Afrika, ya kwamba mwanamume akae na watoto nyumbani. Ndio kwa nchi zingine inafanyika, lakini hapa Afrika si rahisi upate mtu ameketi nyumbani sasa anafanya hizo kazi ambazo wanawake wanafanya. Kwa hivyo sio rahisi, lakini itakapofanyika, tukipata mmoja ifanyike, waende kotini na aonyeshe ya kwamba alifanya hizo kazi zote, ni sawa. Sheria ziko sawa. Shida ni moja, hatujaongelesha watu inavyopaswa ama inavyotosheka.
Anasema sheria iko sawa, ila ni watu bado hawajaifahamu vilivyo. Lakini pia anasema iwapo wewe mwanamme utaweza kufanya yale majukumu ya mwanamke pale nyumbani ndiyo muweze kugawanya ile mali sawa, nusu bin nusu, basi ni sawa. Lakini katika jamii ya Kiafrika si rahisi umwone mwanamme akifanya yale majukumu ya mwanamke pale nyumbani. Kwa hivyo mwanamke anapofanya yale majukumu kukusaidia wewe kuweza kupata mali yako, inapofika mahali wakati wa kugawanya, basi ni sawa kabisa kuweza kumgawanyia nusu bin nusu. Tupate mapumziko mafupi.